Majina anaitwa Shukurani Stanley Ndumula, ni mkuu wa Taasisi ya Sayansi za Afya Mbalizi. Chuo chetu kipo Mbalizi, lakini kilianza 2009 kikiwa na kozi ya uuguzi na ukunga, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda chuo chetu kimeendelea kukua, lakini pia na kupata usajili kamili kutoka Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE, ambapo tulipata full accreditation na kuongeza kozi zingine. Hizo kozi ambazo tumeongeza mpaka sasa ni kozi tano baada ya kutoka kwenye uuguzi na ukunga. Tuliongeza kozi ya maabara ya tiba ambayo ni medical laboratory, tukaongeza afisa tabibu ambayo ni clinical medicine, tukaongeza kozi nyingine ya pharmacy au famasia ambayo ni pharmaceutical science, na kozi nyingine ambayo tumeongeza ni kozi ya ustawi wa jamii ambayo ni social work. Lakini pia kutokana na Tanzania yetu sasa hivi, na rais wetu amesisitiza kabisa kwamba Tanzania yetu sasa hivi itakuwa Tanzania ya viwanda, tukaona kama taasisi tuongeze kozi nyingine ambayo inaitwa ni maabara ya viwanda, ambayo mpaka sasa tumeshatoa wanafunzi wa awamu mbili ambao wote wamefanikiwa kupata ajira na wengine wameweza kujitegemea wenyewe kufungua viwanda vidogo vidogo na kutengeneza bidhaa mbalimbali kama batiki, sabuni, mishumaa na vitu vingi ambavyo wanavyojifunza ndani ya hii maabara ya viwanda. Nashukuru sana kwa swali zuri. Sifa ambazo mwanafunzi anaweza kupata akawa nazo afu anaweza kupata kozi hizi nilizozitaja. Kwa upande wa kozi za maabara ya tiba, nursing and midwifery, yani uuguzi na ukunga, pamoja na maabara ya tiba, mwanafunzi anatakiwa awe na ufaulu wa masomo matatu ya science ambayo ni physics, chemistry na biology. English na hesabu ni masomo anasema ni added advantage. Na kwa upande wa social work au ustawi wa jamii, mwanafunzi anatakiwa awe na D4 tu. Katika hizo D4 lisiwepo somo la dini, lakini akiwa na D4 kama ni Kiswahili, geography, English na somo lolote lingine lile, hata kama hana science anaweza akajiunga. Lakini kwa upande wa famasia, mwanafunzi anatakiwa awe na chemistry na biology pamoja na English, anaweza akapata nafasi bila shida. Kwa upande wa maabara ya viwanda, tunachukua mwanafunzi aliyesoma form 4 kwa ufaulu wowote ule, lakini pia hata wanafunzi waliomaliza darasa la saba nao pia wanapata fursa ya kuja kujifunza kuhusiana na hizi issues zote za maabara ya viwanda. Nashukuru sana kwa swali hilo pia. Tunamshukuru Mungu kwa taasisi yetu ni kwa sababu tunatoa watoto ambao ni bora lakini wenye maadili na ni wachapakazi. Kwa mrejesho ambao tunaendelea kupata kwa wanafunzi wetu ambao wameshamaliza, asilimia 99 wanaajiriwa na serikali. Lakini pindi pia wanapomaliza huwa yanakuja mashirika mbalimbali au hospitali mbalimbali kuwaomba wanafunzi ambao wamemaliza hapa ili waweze kuwaajiri katika taasisi zao. Kwa mfano, mwaka jana alikuja muuguzi mkuu wa hospitali ya rufaa Mbeya ambayo ni hospitali ya kanda, alikuja akaomba wanafunzi 10 waliosoma katika chuo chetu ili waweze kwenda kuajiriwa. Na kweli wanafunzi hao wote waliajiriwa 10, na tulichagua kutokana na tabia na mienendo yao ya utendaji, lakini pia anakuwa hajapata mahali pengine. Hao wanafunzi wote wako pale rufaa walishaajiriwa kiserikali, na wengine pia hata tushuhudia kwamba walipofika pale, kwa sababu utendaji wao kazi ulikuwa ni mzuri, wengine wamekuwa wa idara, wamekuwa wakuu wa idara na shughuli zingine za pale hospitali wamekuwa wakifanya vizuri sana. Changamoto ambayo bado tunaendelea kuipata katika taasisi yetu, wanafunzi tunapata, lakini bado sio kwa kiasi kile ambacho tunakitaka sisi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakifanya au mikakati ambayo tumeiweka ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza taasisi yetu kwa namna zote inayowezekana ili taarifa za taasisi yetu ziweze kuwafikia Watanzania katika kona zote za Tanzania ili tuweze kupata wanafunzi wa kutosha. Moja ya utofauti wa chuo chetu na vyuo vingine, kwanza kabisa chuo chetu kipo karibu na hospitali ya wilaya ya Mbeya, ambapo wazazi wengi wanapopiga simu cha kwanza wanauliza, je, kuna hospitali ya mazoezi? Jibu ni ndio, na hiyo pia imetupa ufanisi wa wanaoomba pia kuongezeka. Lakini kingine pia ambacho tumekiona ni hawa wamishonari ambao tunao mahali hapa ni wamishonari ambao pia wanasaidia watoto ambao hawana uwezo kabisa, kwa maana ya kwamba kuwalipia ada na michango. Hicho pia tumeona kwa sisi kwetu ni tuko tofauti na vyuo vingine. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tunamshukuru Mungu, ujenzi ambao unauona hapo ni ujenzi ambao tumeamua kuboresha majengo yetu, na sio kuboresha lakini kuongeza pia. Ili jengo unaloliona hapo nyuma ni ukumbi ambao tumepewa zawadi au kujengewa na mkurugenzi wetu Mchungaji Marcus Leina, ambaye ameamua kutufadhili na kutujengea ukumbi huu baada ya kuona kwamba baada ya idadi ya wanafunzi kuwa kubwa tulikuwa hatuna mahali pakubwa pa kukusanyika pamoja. Kwa hiyo akaona kwamba tujengee ukumbi huu ambao unaweza kuchukua wanafunzi kati ya 800 mpaka 1000. Na ujenzi huu unaendelea kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 8 jengo hili liishe. Na mpaka sasa lina kama wiki 4, ni kama mwezi mmoja. Lakini baada ya mwezi ujao mmoja jengo hili litakuwa limekwisha.
Okay.
Asante sana. Labda nitoe wito kwa wazazi kwamba ninaomba mlete wanafunzi katika taasisi yetu au chuo chetu cha mafunzo ya afya Mbalizi. Ni chuo bora, lakini ni chuo ambacho tunawalea watoto katika maadili mazuri, lakini tunapenda wawe na afya ya rohoni, afya ya mwilini na afya ya akilini. Na ukiangalia hata matokeo yetu sisi katika taasisi yetu, wanafunzi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo wazazi, msio na wasiwasi na taasisi yetu au chuo chetu. Ni chuo bora na ni chuo ambacho ni chuo cha mfano kwa nyanda za juu kusini, kwa sababu mara nyingi watu wengi wamekuja kujifunza ni namna gani tunaendesha taasisi yetu. Kwa hiyo natoa wito, waleteni watoto, na sasa hivi ni kipindi cha usajili. Tunaendelea kupokea maombi ya aina mbalimbali kwa kozi zote ambazo nimezitaja, na nafasi bado zipo. Tunawakaribisha sana sana sana. Mwisho wa maombi haya itakuwa ni mwezi wa 9. Kwa hiyo kama una nafasi ya kumleta mwanao mlete, lakini pia ukitaka kuwasiliana na mimi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo za simu: 0762 93 91 81. Nitarudia. Namba zangu za simu ni 0762 93 91 81. Ukinipigia muda wowote nitaweza kupokea na nitakupa maelekezo ya namna ya kujiunga na kupata fomu kutoka kwenye chuo chetu. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hili naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hawa watoto ambao leo wameweza kufanya mahafali yao ya 17, tunamshukuru Mungu. Mtihani uliopita wanafunzi walifaulu wote, kwa maana kwamba ya mtihani ambao tumefanya kipindi kilichopita, na hatuna mashaka mpaka sasa tumewaandaa vizuri na tunaamini kwamba hata mtihani wa taifa watafaulu wote.